Hongereni sana kwa ushindi.
Ndaongea mulingala wakongomani wote wasikie.
Haya.
Nga nasepeli makasi mpona mboka na biso elongoli biso soni. Biso toza bato ya Congo, toyaki awa mpona kotala match, tosepeli. Merci. Wandugu wetu tunawapenda, hata tunawashinda mzee. Sisi ni wakubwa, sisi ni wazee, nyinyi ni watoto. Tunawapa hizo tatu, munalala.
Tatu. Sisi tumekubali mmeshinda, hii ni football.
Munakubali?
Lakini tulichokuwa mmesimama juu, naomba muangalie ule uwanja tumetengeneza kwa hela kubwa. Mnakuja mnasimama juu ya viti. Siku nyingine msirudie.
Ndio. Si
Ushanielewa? Mwe mnakuwa na nidhamu na kaka zenu. Mnakuja mnasimama juu ya viti. Tunajua kwenu nyinyi.
tutawapa pesa mtengeneze ingine.
Alafu ngoja, sisi ndio katika jeshi ya Umoja wa Mataifa linawasaidia kwenye waasi ni sisi. Sasa mara hii mnasimama juu ya viti vyetu. Wakongo hongera, lakini hamjatufanyia fair.
Salama.
Mngetoa draw, mngetufanyia.
Wewe ongei.
Sawa, watu wanasema kwamba mngetoa draw, pengine wanaona nchi ya Tanzania na Kongo ni ndugu, alafu nyie mlikuwa mmeshaenda mbali, mlikuwa mna pointi 9. Hamkuwa na haja ya kuuma meno na kuja kama ambavyo mmekuja.
Tuliwaachia, lakini nyinyi hamuna nguvu. Tuliwaachia saa za kutosha, lakini tuliona nyinyi iko saa hamuna nguvu, ndio maana wajue wetu wakaona watie nguvu. Kwa sababu tuliwaachia sana, lakini nyinyi hamuna nguvu.
Sawa, Watanzania wanasema watalipa kisasi kwenye timu ya TP Mazembe kwa sababu imepangwa kundi moja na Yanga.
Hamtaweza, kwa maana Mazembe na DRC ni hii moja. Kwanja Mazembe ndio tabaua sasa.
Sasa Yanga waliwafunga Mazembe msimu uliopita nje ndani, walifunga hapa pamoja na Kongo.
Mungu itakaporudi mtajionea kwa macho.
Au sio?
Au sio?
Hongereni sana.
Sawa.
Merci beaucoup.
Asante, merci beaucoup.
Pia pole.
Mimi nitaongea kidogo kama balozi wa amani Tanzania. Mimi ni Mkongo lakini ni balozi wa amani Tanzania. Kitu nitasema, hii ni mpira, ni mchezo tunacheza. Sisi ni marafiki kama tulivyoongea, na urafiki hautaisha. Lakini swala la mpira tunavyokuwa uwanjani tunacheza ni burudani, kufurahi, unaona? Lakini sio jambo kwamba kuna fitina yoyote kati ya Wakongo na Watanzania. Sisi bado ndugu na kama ndugu, na ndio maana nimeongea mimi kama balozi wa amani hapa Tanzania, na nilipewa ubalozi wa amani lakini Mkongomani Tanzania ilionyesha undugu tayari, na ndio maana nitatoa shukrani kwa wote. Hivi ni furaha, tulikuja kwa kufurahi, ni burudani, unaona. Ndio maana hata timu, hata mnaweza kuwa familia, unaweza kuwa katika timu hii na huyu anakuwa mdogo wako yuko timu nyingine, lakini mkutano uwanjani hamna hiyo kitu, mnacheza mpira. Ndio kitu kiliofanyika hapa, ni familia zilizocheza siku ya leo. Familia zote zilikutana leo, zimecheza, limetoa burudani kwa watu wote duniani, wamefurahi kuona mchezo. Kwa hiyo ni shukrani sana. Nimeongea hapa ni Bisimwa Kitimba Justin, balozi wa amani duniani na Tanzania.
Ambayo yamesababisha tumekosa matokeo Kinshasa, tumekosa matokeo nyumbani.
Mheshimiwa, watu wengi wanazungumza tofauti kutokana na matokeo ambayo yamepatikana leo.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba performance ya Kongo pia inachangiwa na wachezaji wa timu ya taifa, wachezaji wengi kucheza nje ya taifa lao. Labda inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo inafanya labda kwa Tanzania kushindwa kusonga mbele katika michuano mbalimbali, hususan kama michuano ya kimataifa, kutokana na aina ya wachezaji.
Mbinu za kujenga timu ya taifa ziko nyingi. Hiyo ya wachezaji kuwa wanacheza nje nayo ni mojawapo. Siwezi nikasema kwamba sio sababu. Ukiwa na wachezaji ambao wanacheza nje, manake wao wana exposure kubwa, wana uzoefu, wanapata mafunzo mazuri bora. Ndio maana wachezaji wetu wote wanakuwa na ndoto za kwenda kucheza nje. Lakini hata sisi tunao na tumeanza na baadhi tunawaita kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ni safari tumeianza na nyinyi wote mtakuwa mashahidi. Safari hii hatujaianza zamani, tumeanza mwaka jana tu kuwa tunawaleta mpaka vijana wetu ambao tayari walishakuwa raia wa nchi zingine, tunawapa passport za Tanzania, wanakuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tumeanza mwaka jana kuchukua wachezaji wetu wanaotoka nje alafu leo tukawa na timu bora sawa na watu ambao wameanza mpango huu miaka 30 iliyopita. Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo tutakwenda tunajenga timu pole pole, pole pole. Na kadiri tunapokwenda tutafika mahali ambapo tutakuwa tuna wachezaji bora. Leo hii Tanzania ina wachezaji wenye asili ya Tanzania wanacheza karibu ligi zote kubwa unazozijua duniani. Kwa ni program tunaenda nayo pole pole. Walioko Bayern Munich tutawaleta, walioko sijui Dallas FC tutawaleta, walioko sijui wapi popote, pole pole tutakwenda pole pole, mwisho tutakuwa na timu nzuri. Lakini kwa leo narudia kusema matokeo hayakuwa mazuri, tusikate tamaa, tuje kwenye mechi mbili zilizobaki, tuje tufanye vizuri, tunayo bado nafasi ya kufuzu AFCON mwakani Morocco. Asante sana.
Zamani.